Kuna mganga mmoja alitoa dawa za matibabu kwa familia moja ya Bwana Makeremo, ambayo dawa imeleta madhara mpaka hivi dakika hii. Taarifa nilizopewa, wamefariki watu wawili kutokana na hiyo dawa ambayo imesadikiwa wamekunywa. Na lakini watatu walipelekwa hospitali wakapata huduma na wanaendelea vizuri. Jumla waliokunywa hiyo dawa ni watu watano, lakini watatu waliwahi kuwapeleka hospitali, lakini wale wawili walichelewa kuwapeleka hospitali na hali yao ikawa mbaya, kwa hiyo walifariki njiani wakiwa wanapelekwa hospitali. Nimetoa maagizo kwa OCD, kaimu OCD, mganga yule atafutwe na yeyote ambaye anafahamu taarifa za huyu mganga Bwana Njile anayetokea kijiji anayetokea kata ya Lupa atupe taarifa tuweze kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya kisheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Inavyosemekana huyu mganga amekuwa akiitibu hiyo familia toka mwaka jana. Aliweza kumtibu mkuu wa familia ile ambaye anaitwa Bwana Makeremo Luhaga, anatokea kitongoji cha Itete, kata ya Bwawani. Sasa mwaka huu akamfuata tena aje amtibie familia yake. Ndipo mganga alivyokuja. Mganga anatoka kata ya Lupa. Sasa alivyomleta siku ya Jumamosi wakaanza kunywa dawa, akampa mke wa mkuu wa familia akanywa, lakini na mjukuu pamoja na mkamwana ambaye ni mke wa kijana wake mkubwa. Lakini nilitumia fursa hii kuwasihi wananchi wa Chunya wawe makini sana kwa matibabu hayo ambayo hayako rasmi. Kama kuna tatizo lolote la kiafya, ni vizuri wakaanza hospitali, wakapewa utaalamu, wakapewa ushauri wa kitaalamu ili waweze kuondokana na vifo vya namna hii ambavyo vimechukua uhai wa vijana wawili ambao walikuwa ni tegemezi wa familia na wengine wakiwa wamedhurika, lakini afya zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo nawashauri sana kuachana na tiba ambazo kiutaalamu na kisayansi haziwezi kuthibitika, zinaweza zikaleta madhara makubwa kama haya ya kuondokewa na watu ambao wanawategemea kwenye familia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.